Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi. Jina langu mimi naitwa Alex Mavindi na jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazikusanya zile taarifa zote za kimichezo kutoka pande zote za dunia. Lengo letu ni kuhakikisha tu kwamba tunazikusanya na kukufikishia wewe hapo kiganjani mwako ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile ambayo inahusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Sasa kama ndo mara yako kwanza unafika katika chaneli yetu, nikimaanisha kwamba haujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha kwamba unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Hii ndo kamera pekee ambayo inakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo, za kijamii na za kiburudani. Sasa hakikisha tu unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu za aina yoyote ile. Kwa hiyo fanya hivyo ili usiwe unapitwa. Sasa kama unavyojua bwana, Young Africans kutoka hapa Tanzania, nikimaanisha 255, imeweza kuwa na jambo lao bwana juzi kuhusiana swala zima la jezi. Na juzi bwana waliweza kuzindua jezi zao hizo ambazo zimeweza kunakshiwa vizuri kabisa na wakaweza kumweka mdhamini wao hapo akiwa sio SportPesa tena, akiwa ni Haya kutoka kule ughaibuni. Lakini ukiachana na hivyo ni kwamba mashabiki wa masuala mazima ya kimichezo ama masuala mazima ya kabumbu, ukiachana na wale wa Young Africans, wameweza kutoa ama kutema nyongo zao kuhusiana na swala hilo ama jambo hilo, na yote hayo ni kuhusu tu jezi za Young Africans. Sasa sijajua ni wivu tu ndo ambao unawasumbua ama sijajua ni kitu gani ambacho kinawafanya wao kuweza kuisakama jezi hiyo ya Young Africans ambayo imezinduliwa na imeweza kuwapendeza zaidi. Sasa kuna habari ambayo imeweza kutokea na tukaona tuweze kukuletea hapo ili kuweza kufahamu, na kichwa cha habari kinasema jezi ya Yanga bwana imepondwa vibaya. Na habari kamili bila kupotezea muda ni kwamba siku ya jana, nikimaanisha juzi bwana, imeisha hivi. Wanajangwani hao wamejikusanya zao na kuita waandishi wa habari tayari kutambulisha jezi mpya ambazo watazitumia katika mashindano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi mwaka huu. Jezi mpya hizo bwana zimetambulishwa pamoja na mdhamini mpya kampuni ya Heya ya nchini China, na deal hilo linalokaribiwa kufikia shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania. Sasa jezi hizo bwana zimebuniwa na Sheria Ngowi, mwanamitindo maarufu kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa kama ilivyo ada wa Tanzania bwana hawajui ama hawajui kuvunga hata kidogo, wameenda kufukunyua bana na kukuta ni copy and paste ya uzi maalum wa Getafe Sports Cup ambapo ya mwaka 2021 kwa kusherehekea miaka 75 ya kuanzishwa kwake. Sasa Privadinho ambaye ni meneja wa digital ya Young Africans alianza kujigamba hivi na kuandika, wacha nikunukulie, nikinukuu, ameandika kwamba tunatoa elimu ya ubunifu, narudia, tunatoa elimu, mwisho wa kunukuu. Sasa basi bwana, si aliona kamaliza, wabongo hao wakaanza mshushia makombora kama kawaida yao, na hivi ndivyo walikuwa na haya ya kusema. Vipi wewe unazionaje? Zinafanana? Tuandikie maoni yako, turuki nayo pia kwenye taarifa zetu zinazokuja. Kumekuwa na maswali, kwa nini Yanga wameingia mkataba na kampuni hiyo na vipi mustakabali wa SportPesa? Kwa mujibu wa taarifa ya Daily Active inazo ni kuwa Yanga hawawezi kutumia jezi kwenye mashindano hayo wakiwa na logo ya SportPesa kwa kuwa mfadhili mkuu wa mashindano hayo ni kampuni ya kubeti.
Hiyo ndo habari kutoka pale Young Africans, design ya kwamba wanazengo, wananchi, hapa sasa sio wananchi wa Young Africans, ni Watanzania ama wapenda soka kwa ujumla, wakaweza kutema nyongo kuhusiana na jezi za watu za Young Africans. Wenyewe Young Africans wamemtafuta mbunifu wao akabuni na kuweza kuwaletea jezi hiyo. Kiukweli zimewapendeza na ni nzuri kabisa, lakini wabongo wakaona wajaribu kutafuta vya kutafuta na wakaweza kupata walichokitafuta na wakagundua kwamba hizi jezi ni copy and paste, yani wamekopi kutoka kwenye timu ya Getafe FC, na hiyo ilitumika pale ambapo wanaadhimisha miaka 75 ya kuzaliwa kwao ama kuzaliwa kwa timu yao, na wakaweza kuvaa jezi ya namna kama hiyo. Kwa hiyo wabongo mara baada ya kuweza kufukunyua na kuweza kukutana navyo wakasema wameiga na wamepesti. Kwa hiyo sasa wakaona waweze kumshushia maneno ama kuweza kuandika hayo katika mitandao ya kijamii ili kuweza kuambia Yanga hapo hakuna ubunifu ambao mumeufanya, zaidi ni wizi tu kwamba mmekopi na kupesti. Wabongo bwana, mtawaweza bwana. Hiyo ndio habari kutoka hapa kamera ya mwandishi ambayo tumeona tukuletee wewe kama mfuatiliaji wetu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa ya aina yoyote ile, hasa taarifa za kimichezo. Jina langu mimi naitwa Alex Mavindi. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazikusanya zile taarifa zote za kimichezo na za kijamii na za kiburudani kukufikishia hapo katika smartphone yako ambayo umeinunua kwa gharama, na kwa gharama hiyo basi ni lazima uweze kupata habari ambazo zimepimwa na kupimika kutoka hapa kamera ya mwandishi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Niseme nini wakati Privadinho ambaye ndo msimamizi mkuu wa digital pale Young Africans ameshasema ya kwake, lakini wabongo wanazengo wanaweza kawaita hivyo, wana kabumbu wakaweza kumaliza shughuli na kuweza kusema ya kwao. Mimi sina la kuongezea, wacha nikutakie utazamaji mwema hapa kamera ya mwandishi. Usisahau tu kubonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Asante na kwaheri.